Ambaye alikuwa na uwezo wa kukusaidia na asipokusaidia ameruhusu kutumia nguvu binafsi iliyoko ndani yako. Na siku zote jitahidi kutumia uwezo binafsi ulio ndani yako ili ufike kwenye destiny yako, kwa sababu kwa kisado cha unga na Rutu angeahirisha kuamka asubuhi kwenda kutafuta masazo, na asingekutana na Boaz, na asingeolewa, na asingezaa watoto wa kifalme. Mtu akakunyima kitu, amekusababisha ufikiri zaidi. Oh my God, oh my God, oh my God. Nisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Watu walio wengi hawajawahi kuelewa na walio wengi hawafahamu kwa hakika ya kwamba tuko hapa duniani si kwa sababu fulani amehamua ili ufikie kwenye malengo ya kwako. Uko hapa duniani kwa sababu mbingu ndizo zinazotawala na Mungu atakufikisha pale ambako unakusudia kwenda. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye pengine alikuzuilia na alikuwa na uwezo wa kukusaidia, usiogope. Wanawake wa Bethlehem na majirani za Naomi walio mute walimruhusu sana Rutu kuondoka kwenda kwenye destiny yake. Ndio maana ili ufike kwenye destiny yako sio lazima upewe vitu, lakini pia ukinyimwa ndio utaenda kwa haraka na utafikia pale ambako umeenda.